Mara nyingi huwa tunadhani kwamba matatizo ambayo huwa tunayapitia ndiyo matatizo makubwa sana kuliko matatizo mengine katika hii dunia. Lakini tukipata nafasi ya kuweza kusikia matatizo ambayo huwa yanawakumba watu wengine, ndipo tutagundua kwamba hata hatustahili kuyazungumza matatizo yetu, kwani ambayo yanawakumba watu wengine ni makubwa kabisa, hata hayawezi kuelezeka. Hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Mtoto huyu anajulikana kwa jina la Damour. Yeye alizaliwa na tatizo hili la ngozi ambalo limekuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba hata kisu hakiwezi kuikata ngozi hii, kwani ngozi imekakamaa na kama vile imeungua wakati hata haijakutwa na kitu chochote. Huyu ni baba yake, anajulikana kwa jina la Joseph. Anasema kwamba mwanaye alizaliwa akiwa na tatizo la ngozi kama hivi hivi ambavyo linamkumba kwa sasa. Lakini kwa wakati huo ilikuwa ni hali ya kushangaza sana kwa mtoto kuzaliwa na tatizo la ngozi, kwani walishangazwa kwa kitendo hicho kutokana na kwamba mama yake wakati wa ujauzito wake hakuwa na tatizo lolote, na hivyo mawazo yao hayakulenga kumpata mtoto ambaye atakuwa na matatizo makubwa kama haya. Joseph anasema kwamba wakati wa ujauzito waliishi vyema na mama yake na wala hakuonesha dalili yoyote ya ugonjwa, kiasi cha kwamba alijifungua salama katika hospitali. Lakini walipofika hospitali walishangazwa sana, kwani madaktari walivyomuona mtoto huyo walianza kuogopa, wakadhani labda mama yule amejifungua kiumbe cha ajabu, kumbe ni mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Damour. Joseph anasema kwamba baada ya pale madaktari waliwashauri kwamba wampeleke mtoto huyo hospitali ili waweze kulidhibiti tatizo hilo mapema kabla halijawa kubwa. Lakini walipofika katika hospitali ambayo waliambiwa waende, gharama zilikuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba walishindwa kulipia vile ambavyo wangetakiwa kulipa ili mtoto wao aweze kupona. Kwa wakati ule waliamua sasa kurudi nyumbani, kwani hawana uwezo wa kuweza kumtibu mtoto wao. Walidhani labda kwamba mitishamba au dawa ambazo ni za kienyeji zingeweza kumsaidia mtoto wao, lakini walijaribu kutumia dawa kutoka katika miti na mizizi mbalimbali, haikuweza kusaidia. Ndiyo kwanza tatizo lilizidi kuongezeka siku hadi siku. Joseph anasema kwamba baada ya hapo waliamua kuishi naye mtoto huyu hadi pale ambapo wangeweza kupata pesa ili waweze kumrudisha mtoto huyo hospitali, na hadi sasa hawajafanikiwa. Wakati wa ukuaji wake tatizo hili limekuwa ni kubwa sana, kwani ngozi yake inakuwa ni kama vile inaunguza, na ukiishika kwa muda mrefu unahisi kama kuna moto umekuunguza, kumbe ni ngozi ya mtoto mdogo anayejulikana kwa jina la Damour. Wakati mwingine baba yake wa Damour anasema kwamba akivaa nguo ambazo ni laini basi huwa zinakunjamana na zinakakamaa kiasi cha kwamba unaweza ukasema kwamba zimeungua, na hivyo hicho kilimfanya yeye pamoja na mama yake waanze kutafuta nguo ambazo ni ngumu, ambazo zitaweza kustahimili moto au joto kutoka kwenye ngozi ya mtoto huyu anayejulikana kwa jina la Damour. Baada ya hapo waliamua kumpeleka Damour katika shule na hivyo alianza kusoma. Lakini changamoto ambazo zinamkuta Damour wakati wa kusoma ni kubwa sana, kwani hata shuleni watoto wenzake huwa wanamtania na kumuita majina ambayo hayafai, majina ambayo yanaumiza. Mojawapo ya majina makubwa ambayo huwa anaitwa ni chura pamoja na jiwe. Wanamuita chura kwa sababu ya magamba ambayo yamejitokeza katika ngozi yake, lakini wanamuita jiwe kutokana na kwamba ngozi yake imekakamaa kiasi cha kwamba hata panga au kisu hakiwezi kuikata ngozi yake, hivyo wanamuita jiwe, majina ambayo huwa yanamuumiza na kumfanya ajisikie maumivu makali Damour, kwani yeye hakuchagua kuzaliwa katika hali hiyo.
Wakati yupo shuleni anajisomea, wanafunzi huwa wanamkimbia kwa sababu ngozi yake kiukweli imekaa kimaajabu kiasi cha kwamba hata mtu ambaye atakaa karibu yake atahisi lile joto, na hivyo huwa wanafanya kumtenga, na hivyo huwa anakaa peke yake. Na kwamba atapata nafasi kubwa ya kukaa peke yake na hewa itakuwa inazunguka. Damour bado anapitia changamoto ya kwamba ngozi yake huwa inakuwa kama inaungua kiasi cha kwamba itamlazimu arudi nyumbani ili aweze kwenda kutiririshiwa maji juu ya ngozi yake ili ngozi iweze kupoa. Na kama baba yake atakuwa hayupo, basi atatafuta namna wadogo zake waweze kumtiririshia maji. Kama hivyo ambavyo unaweza kuona baba yake akiwa anamwagia maji mgongoni ili mwanae aweze kupunguza joto katika mwili wake. Changamoto hii imemfanya Damour ashindwe kuendelea na masomo katika darasa linalofuata, kwani mara nyingi huwa anatumia muda wake kujiangalia yeye, na hivyo hii imemfanya yeye aweze kurudia madarasa mara kwa mara, na imekuwa ni kwa miaka sasa anashindwa kuvuka darasa moja kwenda darasa nyingine, kwani ngozi yake ndiyo inamfanya awe hivyo au inamrudisha nyuma. Maskini hakuchagua awe hivi. Anasema kwamba changamoto ambazo mwanaye anazipitia akiwa shuleni ndizo zinamfanya mwanaye awe hapendi shule, kiasi cha kwamba mapenzi yake na shule yanapungua, kwani anaona kama changamoto zinazidi kuongezeka siku hadi siku. Wengine wanamsema, wengine wanamkimbia. Hii inamfanya yeye awe hajiamini, na hivyo mara nyingi huwa anapenda kukaa peke yake kuepusha msongamano wa watu, kulingana na kwamba katika watu hawezi kuwepo mtu ambaye atashindwa kumsema. Hata katika jamii yake ambayo inamzunguka, watoto wengi hawapendi kucheza naye, kwani huwa wanadhani kwamba labda Damour atakuwa ni kitu cha ajabu, na hivyo akicheza naye labda wanaweza wakapata tatizo lolote. Ukweli ni kwamba Damour anapitia shida kama ambazo wanapitia watu wengine katika hii dunia, lakini ya kwake imemkuta katika ngozi. Mara nyingi huwa anatumia kisu chake kwa ajili ya kujikwangua ngozi yake, na hii inamfanya yeye ajisikie vizuri sana, kwani kisu huwa kinamkwangua vizuri. Hivi ndivyo ambavyo huwa anafanya ili kumfanya ngozi yake iwe kidogo kama imepata unafuu. Na anasema kwamba kisu hicho hakijawahi kumkata wala kumchana, kulingana na kwamba ngozi yake ni ngumu, na hivyo kisu kimekuwa ni msaada mbadala wa maji pale ambapo yatakuwa hayapo, kwani ngozi yake huwa kama inawaka moto vile. Joseph anasema kwamba yeye huwa anamfanyia mwanaye kila kitu kwa kumsaidia, kwa sababu hawezi kufanya kazi nyingi kama ambavyo watoto wengine wanaweza kufanya katika jamii. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Damour hawezi kulala katika godoro, na hivyo huwa wanamtandikia mkeka chini na kisha analala usiku mzima. Lakini wadogo zake pamoja na baba yake huwa wanalalia magodoro, kwani yeye Damour akilalia magodoro anapata changamoto nyingine tena, anahisi kama tena godoro lile linamchoma, kulingana na kwamba godoro linatunza joto, na hivyo imekuwa ni changamoto tena kwa Damour. Ikiwa watapata pesa, wataweza kumtibu mtoto wao, na wana matumaini kwamba mtoto huyu anaweza akapona, kwani madaktari walishawahi kumwambia kwamba Damour anaweza kutibika kabisa kama atapelekwa katika hospitali kubwa ambazo wameshindwa kwenda na kumpeleka, kulingana na kwamba hawana kiasi kikubwa cha pesa kwa ajili ya kumsaidia mtoto huyu ambaye anasumbuka na tatizo la ngozi. Ama kweli maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto ambazo zinaweza zikatufanya tukose amani pamoja na furaha. Hii ni Billionaire TV na mimi ni Yustino Everest. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Billionaire TV. Asante, tunakutakia wakati mwema. Billionaire TV, Let your mind talk.